Shadrack Ignas, blue corner. Studio. Studio. Bondia Shadrack Ignas, blue corner. Tunakusubiri kwenye ulingo tafadhali. Bondia Shadrack Ignas. Shadrack Ignas, wherever you are.
Baby, follow my command like zombie. Go down on me, you with your coca body. Follow my command like zombie. Go down on me, you with your coca body. 'Cause this your milky for front enough for me.
Asante, asante.
Hold on for me.
Asante sana studio. Mabondia, narudia tena, naomba nitoe rai kwenu. Ukiitwa chap chap, tunakuomba kwenye ulingo. Mliobakia tunaomba mjiandae. Shadrack Ignas anaingia ulingoni sasa. Yeye anakwenda corner blue, blue corner. Tayari mabondia wote wawili wapo ulingoni na referee tayari yuko ulingoni. Naomba mabondia Joseph Chapeni jiandae, Peter Tigija jiandae, Goti Rubaraja jiandae, Ali Mwarangi jiandae. Tumsikilize referee.
Jilinde kila wakati, mtii sheria zangu ili mchezo mzuri.
Second out of the ring.
Pambano la 14, Ayubu Mwankina red corner mwenye bukta nyeusi dhidi ya
Pambano lao ni uzito wa 66, linakwenda raundi 6 welterweight.
Shadrack Ignas uzito wa kilo 66 super lightweight.
Ayub Mwankina anatokea Morogoro, raundi ya kwanza mchezo.
Raundi ni 6. Ayubu Mwankina mwenye bukta nyeusi dhidi ya Shadrack Ignas mwenye bukta blue, blue corner.
Shadrack anatokea Dar es Salaam.
Stance za mfanano kwa mabondi yote wawili, wote ni orthodox, akitanguliza miguu yao ya kushoto mbele, gadi zikiwa juu kwa Shadrack Ignas. Ya asilimia kubwa mabondia wa usiku wa visasi leo, kuna bondia ambaye anajaribu kupiga, ya amekuwa piga ni kupiga sasa, ameyumba Shadrack Ignas. Aonyesha kuwa na nguvu sana panchi zake. Mwankina anaonekana kuwa na nguvu, na sijajua kwa nini Shadrack Ignas hataki kuweka gadi yake. Yaani gadi yake imekuwa na tamaa, sema kuzuia, anataka kujaribu kushambulia na yeye, sasa itakuwa ni shida kwake. Power ni kubwa kabisa ya Ayubu Mwankina mwenye bukta nyeusi, na ana mashabiki kweli kweli hapa Tanzanite. Yeah. Power ni kubwa kabisa kwake. Anaonyesha pia uzoefu Shadrack Ignas dhidi ya Ayubu Mwankina. Ama bondia wajaja kucheza ngumi, wamekuja kupigana ngumi. Sababu ukiangalia Hakuna mtu ambaye anaonyesha ufundi zaidi ya kushindana nguvu. Nguvu zimekuwa ni nyingi zaidi na inaonekana kuwa na faida kwake Ayubu Mwankina. Panchi yake imeonekana kumsumbua sana Shadrack Ignas.
Raundi ya kwanza ya mchezo imekwisha. Wapenzi na mashabiki wa mchezo wa masumbwi, tufahamu kwamba tumebakiwa takriban na mechi tatu. Kuna mechi ya Joseph Mchapeni dhidi ya Peter Tinginya, Goti Ruparaja dhidi ya Ali Marangi Jento wa Mawe, na main card kati ya Karim Mandonga dhidi ya GT Mawe.
Kwa kwenye kona hiyo Shadrack Ignas blue corner, Ayubu Mwankina.
Mabondia tujiandae, Mchapeni jiandae, Tinginya jiandae. Tunashukuru wadhamini wetu Kimbeo Sports Talent and Promotion, TV3 and Sweet Africa Hotel. Tuko live kupitia TV3 kutoka Morogoro, Tanzania. Ni usiku wa visasi. Raundi ya pili ya mchezo inaanza.
Raundi ya pili ya mchezo, Ayubu Mwankina dhidi ya Shadrack Ignas. Tazama miguu ya Shadrack Ignas anapopeleka panchi na yote inaamka, ndio maana amekuwa anakosa balance ya kusimama vizuri. Tazama kwa makini miguu ya blue corner, ndio maana amekuwa anayumba, anayumbia mbele zaidi. Sasa hiyo ni shida, tazame, hiyo ni shida. Kama ataendelea kupokea panchi nzito, basi itakuwa ni ngumu kuweza kusimama zaidi, kwa sababu tazama kila anapopeleka panchi yake inatoka na nguvu ya mwili mzima. Kwa hiyo inapokwenda patupu inamfanya anakosa balance ya mwili mzima. Anatakiwa kifanya Ayubu Mwankina ni kujaribu kuongeza ubunifu wa miguu yake. Kiongeza ubunifu wa miguu yake nafikiri itamsaidia, kwa sababu Ayubu Mwankina anaonekana kuwa na nguvu, lakini ni ngumu kupiga body punch kwa wakati, kitu ambacho kinachomfanya sasa Shadrack Ignas kupumzika. Anafanya makosa mengi Shadrack Ignas, lakini anapumzika kwa sababu hashambuliwi kwa wakati. Angalia panchi za Ignas, anakwenda na mwili mzima mbele, akienda anakwenda na mwili mzima mbele. Sasa hii ni shida. Hiyo inaitwa Isuzu Fighter na Fuso zimekutana. Kila mtu imekula mzigo mzito kweli kweli. Tuweze kuona kwa namna ambavyo nimetazama kwenye round, mtu ambaye anaweza kubadilika mchezo ni Ayubu Mwankina mwenye fence nyeusi, lakini kwa Shadrack Ignas nafikiri ndio mchezo wake huo huo wa kushindana nguvu. Pambano la nguvu kwa wale ambao wanaofurahia watakiwa wanashindana nguvu ama kupimana mabavu. Hii ni pambano lenu.
Raundi ya pili ya mchezo imemalizika. Wapenzi na mashabiki wa mchezo wa masumbwi, ifahamike kwamba tumebakiwa takriban na boots tatu. Ni kati ya Joseph Mchapeni dhidi ya Peter Tinginya, Goti Ruparaja dhidi ya Ali Marangi Jento wa Mawe, na main card kati ya Karim Mandonga Mtukazi dhidi ya GT Mawe.
Tunashukuru wadhamini wetu wakuu Kimbeo Sports Talent and Promotion na TV3 and Sweet Africa Hotel. Tuko live kutoka Morogoro, Tanzania kupitia TV3. Second out of the ring. Round ya tatu ya mchezo inaanza.
Raundi ya tatu ya mchezo, Ayubu Mwankina mwenye pensi nyeusi dhidi ya Shadrack Ignas kilo 66 super lightweight. Nafikiri kona zao zote hazina masahihisho ya raundi zilizopita mbili. Kila kona inaamini bondia yake yuko sawa. Ndio maana mabondia wote wanakuja na mfumo ule ule. Hicho ndio nilichokizungumza kwamba anapotoa panchi zake Shadrack Ignas anapeleka na mwili yote mbele, miguu yake yote inanyanyuka, hakuna mguu ambao unakuwa umekita chini. Kwa ukipokea panchi moja kwa moja lazima utakwenda chini. Hii ni shida, hii ni shida kwake Shadrack Ignas. Amepata cuts eneo lake la kichwani upande wa kushoto. Kwa hii itakuwa ni shida kwa upande wake. Mwamba huyu hapa Ayubu Mwankina ambaye anaonekana kuwa na faida kubwa wa kumudu mchezo kutokana na nguvu ambazo yuko nazo. Hii ni ngumu kuweza kuendelea, ni eneo ambalo nafikiri sio zuri kuweza kuendelea kwa sababu kupata jeraha sehemu ambayo ni ngumu, na kama ukiangalia kwenye kona yake kunaonyesha ishara ya kwamba asiendelee na mchezo. Na kikanuni kama pambano liko chini ya raundi 4 manake litakuwa limevunjika kama litamalizika hapo. Kama liko chini ya raundi 4 manake itakuwa limemalizika. Manake likivuka raundi ya 4 kafika ya 5 manake atapewa ushindi ambaye anaongoza kwa point. Kiendelea kupata matibabu huduma ya kwanza kwa Shadrack Ignas, ile piga na kupige imekuwa na madhara kwake. Tayari anapata huduma ya kwanza Shadrack Ignas, na yuko tayari kuweza kuendelea na pambano. Je, tuweze kuona Ayubu. Na sasa Ayubu Mwankina atakuwa anatafuta nafasi ile ile sehemu ile ambayo ana jeraha, aendelee kupiga panchi nyingi zaidi. Mchezo anaocheza Shadrack Ignas ni mchezo wa hatari kwa sababu nguvu ya Ayubu Mwankina na nguvu sana panchi yake, na Yeye anakwenda mzima mzima mbele zaidi, jambo ambalo limetengeneza mazingira sasa ya kuweza kupata jeraha, lakini pia kuendelea kumpa nafasi kubwa Mwankina kuendelea kupiga panchi nyingi zaidi ambazo zinaonekana kuwa na madhara kwa upande wake. Fight ngumu kweli, kwambia anatangulia mbele zaidi sana Shadrack Ignas. Anaambiwa akae kwenye neutral position, lakini kwake inaonekana ana malalamiko Shadrack Ignas kama amepigwa eneo ambalo kikanuni na sheria
Raundi ya tatu ya mchezo imekwisha.
haihitajiki. Raundi ya tatu ya mchezo, pambano kali kabisa kati ya Ayubu Mwankina dhidi ya Shadrack Ignas, uzito wa kilo 66 ni super lightweight. Raundi ni 6. Ngoja tuweze kuona itakuwaje, lakini mpaka kwa sasa performance nzuri anayo Ayubu Mwankina kutokea Mandela Gym, maeneo haya haya ya Morogoro mjini hapa. Bado jeraha la Shadrack Ignas inaonekana kuendelea kumsumbua.
Second out of the ring.
Tena kwenye raundi ya 4
Raundi ya nne ya mchezo inaanza. Usiku wa visasi. Tupo live kutoka Morogoro, Tanzania. Unatuangalia kupitia TV3.
ya Shadrack Ignas amescore jabu yake vizuri kabisa. Nitegemea sana kwa Shadrack Ignas kubadilisha mchezo kutokana na jeraha lile eneo la kichwani, lakini bado yeye anaamini kwenye kushindana zaidi ya nguvu na panchi. Damu zikiendelea kumiminika kwenye kichwa cha Shadrack Ignas. Ni kama sasa Shadrack Ignas ameanza kumudu mchezo. Hawa ni mabondia wote wawili ambao wanahitaji kupigana kutafuta KO tu. Ya Shadrack Ignas ameanza kuscore kwenye left yake. Hapa nahisi shughuli inaweza ikaishia hapa ya Shadrack Ignas. Boxing.
Anarudisha wote kwenye neutral position.
Kama sijatoka na kuzuia taratibu.
Fight imekuwa ni naye pia amepata jeraha
Sasa mimi unajua
puani kwa Ayubu Mwankina. Moja kati ya fight ambayo ni ngumu kweli kweli.
Mkono
Fight ya 14, Ayubu Mwankina mwenye pesi nyeusi dhidi ya Shadrack Ignas uzito wa kilo 66, ni super lightweight.
tende. Kichogo hata nipige tena kama hapo nipige.
Kupatiwa matibabu huduma ya kwanza. Sasa daktari ameingia ndani kabisa akiwa anavuja damu puani Mwankina, na kama hii raundi itavuka, manake kanuni
Mabondia tujiandae. Joseph Chapeni jiandae.
zitakuwa zinaifanya pambano hii kama itashindwa kumalizika.
Peter Tinginya jiandae.
Ikivuka tu raundi ya 4, manake
Goti Rubaraja jiandae.
atakuwa anayeongoza kwa pointi atapewa ushindi, lakini kama atashindwa kuvuka hapa, manake automatically ni pambano ambalo litakuwa limevunjika.
Ali Mwarangi jiandae. Tuko live kutoka Msamvu, Morogoro, Tanzania.
Kama nakumbuka pambano la kimataifa kati ya Semani Kidunda na Katompa ilikuwa hivi.
Una check live kupitia TV3.
Wanaume wamesema wanaendelea, Tanzanite imesimama.
Chukua kamera nyingine, chukua kamera nyingine kama maskini hii. Chukua kamera nyingine kama unaangalia.
Haya, je, tuweze kuona itakuwaje. Shindano ya nguvu anaendelea, anyanyuka
Wewe ni waje nafanya nini waje?
Shadrack Ignas. Fight imekuwa na mashabiki kweli kweli,
Wewe utakuwa kwa mkono wote hivi. Chukua kamera nyingine.
fight imekuwa na shabiki kweli kweli. Mashindano ya nguvu yanaendelea, hakuna ufundi, ni ushindano wa nguvu.
Raundi ya 4 ya mchezo imekwisha. Studio.
Huu ni usiku wa kisasi, na hii ndio tathmini ya usiku wa kisasi. Raundi ya 4 ikimalizika, Shadrack Ignas akienda kwenye kona yake. Huyu hapo Mwankina Ayubu kutokea Morogoro, Shadrack Ignas akitokea Dar es Salaam. Pambano limemalizika, pambano limemalizika kwenye raundi 4. Ilikuwa ni jasho na damu kweli kweli. Ayubu Mwankina akiwakilisha Morogoro, lakini pia Shadrack Ignas akiwakilisha Dar es Salaam.
Huu kweli ulikuwa ni usiku wa kisasi. Nafikiri Karim Mandonga na Jiti Mawe atakuwa anajipanga zaidi. Tujiunge na ring announcer wetu Kevin Ponel maarufu kama Zombie.
DJ Miro, the baddest. Yes, sir. Asante. Asante, asante sana studio. Tunaendelea. Ladies and gentlemen, brothers and sisters, wapenzi na mashabiki wa mchezo wa masumbwi, tuko live kutoka Msamvu, Morogoro, Tanzania. Unatuangalia kupitia TV3. Huu ni usiku wa visasi. Tayari matokeo yamenifikia. Na sasa nataka nitoe majibu. Ushindi kwa TKO round ya 5, mshindi ni Ayub Mwankina Mjerumani.
Leo hii kodi kitu fire.
Ameshinda kwa pointi Ayubu Mwankina.
TV3. TV3. Game on.